Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ebane, endelea kusubscribe na kucomment na kushare linki. Kamanda Muliro, ebane, huyu ni inspekta mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania. Ameongea hivi kwamba lazima uchaguzi utakamilika na utakwenda kwa muda unaostahili. Ila ametoa onyo. Akiongea leo Jumanne, Muliro alisema jeshi la polisi nchini humo linajiandaa vyema kusimamia uchaguzi mkuu wa Tanzania unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba. Kamanda Muliro amesema jeshi hilo litaendelea kuimarisha ulinzi, amani na utulivu wakati wa uchaguzi, na kwamba wale wote wanaotarajia kufanya uhalifu watakumbana na mkono wa sheria. Aidha, Muliro amenukuliwa pia akisema, nina uhakika jeshi hili na vyote hivi, sidhani kama yupo anayependa kufa hata kama uko chama gani. Muliro alitoa kauli hiyo wakati akizungumza katika mdahalo kuhusu amani na demokrasia iliyofanyika katika ukumbi wa GNCC jijini Dar es Salaam. Ni kwamba wapo watu ambao wanaweza wakapenda kupora yale maboksi ya wapiga kura. Hili jambo limekaziwa na serikali kwamba haitokubali na watahakikisha ulinzi umejizatiti na umejiboresha kutokana na nini? Kutokana na ajenda 1 2 3 ya kuweza kutengeneza na kuboresha. Hii inaondoa wote ambao ni wadhaifu wanaotaka kuja kuharibu amani ya nchi. Kwa kweli watazamaji, ni kwamba Africa Magic imekutupa kuhakikishia kwamba kamanda huyu wa polisi nchini Tanzania amesisitiza na kusema kwamba ulinzi upo. Maana kuna watu ambao wanakuwa wamejiandaa kuvuruga uchaguzi. Unajua uchaguzi, serikali kama vile serikali inakuwa imeandaa vitu vingi na sio kazi ndogo, kampeni, mazingira, utengenezaji wa vitambulisho. Basi leo je, fikie kwamba wewe unakuja na hali zako, unakuja kuharibu uchaguzi, kitu ambacho kimepingwa sana na serikali kwamba haitoruhusu mtu kuja kuharibu uchaguzi kwa sababu ya tabia zake, aidha huruka yake. Haitojali wewe ni wa chama gani, uwe wa CCM, ACT Wazalendo, uwe wa Chadema, wewe ni mali ya polisi. Lazima polisi ifanye kazi yake, kwa sababu ni moja njia wapo ya kudumisha nini? Kudumisha heshima na ulinzi na amani. Hiyo ndo asilimia kubwa ya demokrasia. Basi mtazamaji na msikilizaji, tuwe watekelevu na tuwe wasikivu kwa kile kinachokwenda kuongelewa katika nyanja mbalimbali. Eba ni Africa Magic Channel yako inayokuletea vitu vinavyohusika na masuala ya Muafrika. Eba ni subscribe na kucomment, usisahau kusubscribe na kucomment na kufuatilia mambo mbalimbali. Hiyo ni taarifa imetoka ndani ya serikali ya Tanzania ikisisitizwa na kamanda mkuu wa jeshi la polisi. Chaneli yetu ya Africa Magic inapatikana viunga vya USA. Taarifa rasmi imekuja leo hii, ni hiyo ambayo inakwenda kukuonesha kwamba jeshi la polisi kipindi cha 1 2 3 kitakwenda kukutambua wewe kama ni mhamiaji pale utakapokuja kuingia mvurugu zisizokuhusu. Kitakwenda kukutambua wewe ni mtovu wa nidhamu na hauna maendeleo yoyote yale pale itakapofikia unakuja kuvuruga amani, uchaguzi usifanyike, aidha unaiba vifaa vya kupigia nini, vya kupigia kura. Pale ndipo utagundua mkono wa sheria.